Itawezekana, itawezekana. Nyinyi, hi cousins, hi cousins, hi cousins, my cousins, mumeumia siku mingi.
Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hapa ni one time kweli? One time. Wana Bungoma hoye! Wapi kidole moja juu ya hewa? One time, one time, one time. DJ. Aha. DJ kidogo. DJ kidogo. Wana Bungoma, tuonyeshe Kenya nzima ya kwamba tumesema one term kwa kidole juu ya hewa. Wapi kidole moja juu ya hewa? DJ, niangushie one term.
Acha kuinua mkono, unanizimia
One time. Kasongo one time. One time. Agenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time.
Kidole juu ya hewa.
One time.
Kidole juu ya hewa. Kidole juu ya hewa.
One time. Harambee.
Tunapiga kelele, tumechoka sasa, we are tired now. One time, tunasema leo, one time, umoja, one time,
Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
one time, one time,
wewe mwizi, wewe Kasongo.
One.
DJ, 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 DJ. Wana Bungoma hoye! Tufungue njia kidogo, viongozi wafike, tufungue njia kidogo. Kuja nani? Kuja. Kuja kabisa. Fungua njia.
Every leader must know.
Hello? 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 Bungoma oye! Bungoma oye! Bungoma oye! Bungoma oye! Wacha Bwana Wamunyinyi atukaribisha hapa.
Bungoma hoye! Mumefurahia wageni? Hebu nionyeshe kwa ishara mnakaribisha wageni. Nataka kuambia kitu kimoja.
Rudi nyuma kidogo. Sound, rudi nyuma kidogo. Sound, rudi nyuma kidogo.
Harambee! Nataka kwa sauti moja watu wote wasikike mpaka huko Sugoi.
Sound, rudi nyuma kidogo. Sound zote zirudi nyuma. Zirudi nyuma kidogo.
Harambee! Mkono juu, harambee!
Sound, rudi nyuma kidogo.
Mumekaribisha wageni tena. Sasa nataka muwe watulivu. Mungetaka wageni watuongeleshe
Halo. Bado mko mbali.
kwamba ile harakati ya kukomboa Bungoma upya imeanza.
Halo.
Mtajiunga na sisi. Ya pili, Bungoma lazima sisi tuhesabiwe. Huko Busia wanasema one term, Kakamega wanasema one term, Vihiga wanasema one term, Trans Nzoia wanasema one term. Je, nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Nione. Sasa tuko na viongozi Hapa na mtoto wenu EUGENE Wamalwa. Tuko hapa na mtoto wenu Fred Matiang'i. Mtoto wenu mwingine George NATEMBEA. Na viongozi wengi tuko hapa na Zakaria Barasa. Tuko hapa na JP Muturi. Omwana wenywe Mukhisa Kituyi. Tuko hapa na Richard Onyonka. Sasa yangu ni kukaribisha wageni na kuhakikishia wa Bungoma ni one. Bungoma ni one. Ruto must. Ruto must. Asante sana, nimlete Mheshimiwa EUGENE Wamalwa aweze kuwaongelesha na aongoze hiyo kipindi imebaki.
Bungoma, hebu tusalimiane hewani, hebu tusalimiane hewani. Harambee! Harambee! Leo ni leo, msema kesho ni leo runo. Mli tayari? Be Bungoma, mwekhoyele bakeni, mwekhoyele Riggy G, mwekhoyele Kalonzo, mwekhoyele Matiang'i, mwekhoyele Muturi, mwekhoyele abana befwe Kileo, NATEMBEA, Mukhisa. Hii ni timu kubwa ya ukombozi. Ngoma ya ukombozi huwa inaanzia hapa Bungoma, na leo tumekuja Bungoma kuanza ngoma ya ukombozi. Sawa sawa, muko tayari tukomboe Kenya kutoka kwa ushuru wa Zakayo, kutoka kwa mauaji ya Zakayo, kutoka kwa wizi wa Zakayo? Sisi leo tuko hapa kuambia hii ndio timu ya ukombozi, na nimekuja nyumbani kuambia watu wa Bungoma, mumeniona nikitembea na Kalonzo Ukambani, Ukambani yote, Kitui, Machakos, Makueni wako one term. Tumekuwa kwa kina Matiang'i, huko yote ni one term. Mlima kwa Riggy G yote ni one term. Tumetoka Masaini ni one term. Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Harambee! Ruto! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Mikono tena nione, nione, nione. Hey. Leo twasema hivi kwa Bwana Ruto, umemwaga damu ya watoto wetu Gen Z. Sisi watu wa Mulembe ni watu wa amani, hatukubali uongozi wa damu. Umemwaga damu ya vijana 75 kwa maandamano yetu ya Azimio. Umemwaga damu ya vijana Gen Z 61 kwa maandamano mwaka jana. Watu wa Bungoma, hii mwezi imekwisha, June 25th tukifanya maandamano, vijana wetu wameuawa hapa Webuye. Tunaenda kuzika kijana anaitwa Kenneth Wafula, amepigwa risasi Karatina na askari wa Ruto. Kesho tunaenda kumzika hapa Webuye. Tumetoka kule Butula, kijana amepigwa risasi akiwa Mwiki upande wa Pipeline. Nimepata mama yake anaenda kuzika mtoto wake. Hapa Bungoma mwaka jana kuna kijana mjukuu Elijah Masinde anaitwa Willy Sitati, kijana mwenzenu aliuawa Nairobi, tumemzika Maeni. Hii uongozi ya damu ya Bwana Ruto, mnakubali Ruto aende asiende? Na damu yake ende asiende? Mauaji yake ende asiende? Pili, kuna wizi. Gen Z walisema wakomeshe mambo ya ufisadi na wizi. Hapa kwenu wameiba factory yenu ya Nzoia. Nzoia imeenda haijaenda? Ruto aliahidi siku 100 mkimpigia kura, akiweka Biblia chini, ataleta mashini mpya Nzoia. Alisema hakusema? Mashini alileta, si ameuza? Alisema atalipa wakulima wetu wote wa miwa. Hadi sasa wakulima wamelipwa? Wafanyikazi wote wa Nzoia hawajalipwa. Ruto na uongo wake aende asiende?
Sasa leo nataka tupeane nafasi kwa wenzetu. Tumeamua sisi tutashikana vile Wamalwa na Kibaki walishikana. Mnakumbuka Wamalwa alienda huko akaenda Nyeri, akapata Kibaki, wakashikana, waliunda serikali ya Wakunda. Tumeenda Nyeri, tumepata mwanaume anaitwa Riggy G. Mumeona huyu wa Munyoro? Mnakubali tutembee naye? Tutembee naye vile Wamalwa atembee na Kibaki, tuunde serikali. Wangapi wanatupa ruhusa twende na Riggy G? Wamalwa alitoka hapa akaenda Ukambani akatafuta Ngilu na Kalonzo. Mumeona Kalonzo hapa? Mnatupa ruhusa tutembee na Kalonzo? Twende Ukambani tutafute marafiki, tuunde serikali. Wangapi mnatupa ruhusa hapa? Matiang'i yako hapa na Wakisii wote umeona Onyonka pale, baba na befwe ba Masaba. Mnakubali tutembee na hawa jamaa? Tutembee na Gen Z, tuunde serikali. Basi nataka nilete nafasi hii the 10th Vice President of the Republic of Kenya, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Ai, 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 ai. Hapa ni Bungoma. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Bungoma one time. Bungoma one time. Basi kabla ya kuongea, tumekuja timu kubwa sana ya Wiper. Nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Pale pale kuna kijana anatoka Nyali, all the way Mombasa, huyu kijana. Pale kuna mheshimiwa anaitwa Mwana Mule kutoka Matungulu upande wa Machakos. Hapo kuna mheshimiwa anaitwa Kimilu anatoka Makueni. Hawa ni wale ambao wamedhibiti upinzani, wao walikataa kununuliwa na Kasongo. Alafu kuna mheshimiwa mwingine wako wapi? Mheshimiwa Makali Mulu, mjumbe kutoka Kitui ya Kati, anafanya tamu yake ya tatu. Alafu kuna mama anaitwa Susan Kiamba, mjumbe kutoka Makueni. Kina mama kwa sahari. Kuna mama Gakuya kule anatoka Kasarani. Aha, kuna msichana anaitwa Bosibori kutoka Dagoretti, msichana huyo mrembo. Tuko na mheshimiwa Machakos Town anaitwa Munyaka Mwanyamu kutoka Machakos Town. Kuna mheshimiwa kijana anaitwa Wakili Njiru Ndegwa, wanamjua hatari sana, yeye kazi yake ni kutoa vijana wala anashikwa na Kasongo. Alafu kuna Nuru Okanga kijana yetu kutoka Nuru Okanga. Nuru Okanga. Pia tuko na mama seneta. Seneta yule Robo ametupwa na Kasongo juzi akakatalia akasema atakuwa kuonekana na Matiang'i. Sasa huyo mama ako strong. Tuko na Magara. Magara pia ni chama, ni leader wa chama. Akipata nafasi atawasalimia. Oh, Gemosi, Mheshimiwa Gemosi, asante sana. Huyu mtakaribishwa huyu. Oje? Oh, Kenny Babu. Oh, Kenny Babu. Kijana Ken Babu wa Gen Z. Hebu fanya hivi tuone vijana vijana. Anguka nao, sio? Wangapi wako tayari kuanguka nao? Asanteni wenzangu, watu wasalimu. Lakini kwa sasa watu wa Bungoma, watu wa Kanduyi, Mulembe Nation, Mulembe Lodi, Mulembe Handi, Mulembe Swa, Mulembe Twa, Mulembe Mia. Asanteni. Kwa kifupi, nimewahi kuja Bungoma mara nyingi, lakini leo Kalonzo amerudi Bungoma ndio niwaeleze yale ambayo yameendelea Kenya nzima. Mnakumbuka tulikuwa na wenzangu kina Weta, Mimi hata nikampenia Weta hapa mkimwita Babu wa Roma, si mnakumbuka kina Mudavadi? Lakini ndugu zangu hawa walienda wakasalimu amri. Mwisho nilikuwa hapa na Tinga, mnakumbuka? Si mara tatu nyinyi mkatupigia. Kwanza tulikuwa CORD, Coalition for CORD, mimi na Weta na Raila. Kisha baadaye tukakuja na Azimio mara tatu. 2013 nikasimama na Raila, tukaibiwa kura, lakini wasema haijali, tusonge mbele. 2017 tukaibiwa tena. 2022 Raila akaibiwa na Martha Karua. Sasa Wakenya wamechoka na wizi wa kura, na wale ambao wanaiba ni kina Kasongo. Sasa tunawaambia hivi, kura ambayo inakuja haiwezi ibiwa tena. Wenzangu wakinikabidhi hiyo bendera, mimi sio Raila wa kuibiwa ibiwa na kusema tumeibiwa ibiwa. Tutaweka majenzi kila mahali, tutaweka majenzi watasimamia vituo vya kupiga kura 50,000 Kenya nzima, na watapeperusha matokeo moja kwa moja. Hatutangojea ati Chebukati, ati kwenda Bomas of Kenya. Wizi wa kura umekoma. Wizi wa kura ni sema riswa. Wizi wa kura sema riswa. Wizi wa kura, yaani hiyo shetani ya wizi wa kura amekwisha. Na ndio tunasema sababu ya kupora uchumi, kupora uchumi kwa sababu ya kuua watoto wa Kenya, kwa sababu ya kutohakikisha na kutowajibika kikatiba. Katiba 2010 ndio inatupatia uhuru. Kenya will forever be a multi-party democracy, whether William Ruto likes it or not. Nyinyi watu wa Bungoma na watu wa Western Province kwa jumla, mnajua Mumias Sugar, kumbukeni Pan Paper, kumbukeni vijana wengi hawana kazi, vijana wengi hawana kazi, na kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza kuja kuweka mali yake Kenya, mahali ya uporaji. Akitaka kampuni ni lazima apate 10%. Kumbukeni Ruto alikuja Kakamega akamtisha muhindi moja, akasema mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Huyo muhindi alitishika mpaka akaenda polepole kidogo kidogo, anapelekwa na ndugu yangu Weta kwa Ruto, akaambiwa mambo matatu tutakulipa kwa sababu tulisema tutakusafirisha kwa Mungu. Hakuna Mungu, mtu ako na mamlaka ya kuua ama kuchukua maisha ya mtu. Huyo muhindi sasa amerudishwa bila kuhusisha watu wa Bungoma na watu wa Kakamega na watu wa Busia na watu wa Trans Nzoia, wakapatiwa ili apanguzwe hofu, akapatiwa Trans Nzoia. Miaka haijulikani, watu wa Trans Nzoia hawajajumulishwa, watu wa Bungoma hawajajumulishwa. Kuna sheria inasimamia public private partnership na inasema wananchi ni lazima wahusishwe. Mambo hayo yote tukujumulisha, William Ruto has been put on the balances and found wanting, na ndio nasema yeye aende one. Wangapi anasema lazima aende one term? Hii jamaa, nimewahi kuja Bungoma, sijaona Bungoma mkijitokeza namna hii. Mujipigie makofi, mujipigie makofi nyinyi wenyewe. Kumekucha, wale wametumia watu wetu vibaya kupatiwa mamlaka na kisha kwenda kuuza hiyo mamlaka, wakati wao umefika. Na kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu EUGENE Wamalwa. Huyu jamaa karibu tuuawe na yeye 2023 kule Nairobi, walikuwa waziri wa defense. Huyu jamaa anajua mambo ya serikali. EUGENE is a pedigree. Mimi niliwahi kufanya na kijana Wamalwa vile vile, tumeona yote, tumefanya na Kibaki, tumeona yote. Kwa hivyo wakati sasa wa Kenya wachukue mamlaka kwa njia ya kikatiba na kukataa uongozi mbaya ni sasa. Tutasimama na vijana Gen Z waliuawa.
Hata hii polisi ambao wanapiga wengine tear gas, wao wenyewe wamevinyiliwa kama watu wa kawaida. Ile payslip yao nusu inaenda kwa Kasongo. Kila mtu anachukua mshahara Kenya hii analia. Mwisho nataka nitoe tahadhari. Tahadhari, mnisikize. Miaka yote tangu tujinyakulie uhuru, majeshi yetu ya Kenya imeheshimika. Kenya Defence Forces. Huyu alikuwa waziri wa defense, lakini sasa hata askari ile wanapatiwa chakula yao lazima waende wakalipe kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Hiyo ni aibu, sio aibu? Wangapi wasema majeshi hatutaki wahusishwe kwa siasa na kunyimwa haki yao, ndio wanalinda nchi hii. Kwa hivyo yeye Ruto kama commander in chief, kama hawezi kuchunga askari yake, huyo sio commander in chief. Kwa sababu hiyo ndio tuliharibu mpango huo, uliharibu mambo ya Higher Education Loans Board, mpangilio wa elimu. Kwa hivyo wakati umekataa, alafu kuajiri watu kiholela, ati ukitaka kupata kazi ya jeshi ni lazima upelekwe kichini chini. Hayo hatutaki. We want a professional defense system. This is why askari jeshi wetu wameheshimika dunia nzima, ijapokuwa ile polisi Ruto amepeleka Haiti. Haiti hakukaliki. Haiti alipeleka polisi yetu kule bila mpangilio, mpaka sasa wamejifunza mambo ya goons. Mambo ya goons. Wewe umewahi kuona polisi akiandamana na watu anabeba rungu? Ati wao wameshindwa hata wapatie vijana rungu. Wangapi wanasema mambo ya rungu ni tawe? Kwa sababu tunataka mapinduzi ya amani. Wangapi wanasema one time kwa amani, aende jamaa huyu? Alisema mnataka niende wapi? Njia moja wazi, jiuzulu pamoja na serikali yako, patia wananchi wa Kenya nafasi ya kuchagua uongozi mpya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wekeni mkono. Nimeongea kwa kirefu because it was important. Hata hii mambo ambayo wanaumiza watoto, kuua watoto, tumemweka former Attorney General JB Muturi ambaye hata mtoto yake mwenyewe alichukuliwa. Yeye anasimamia tume ya kuhakikisha wale wote wameuawa na Ruto kiholela watalipwa marudufu. Leo hii watu wa Homa Bay wanamzika kijana anaitwa Ojwang. Jana, thank you. Jana vile vile, na hata huku EUGENE amesema mtamzika mtoto hapa Webuye na kwingineko. Kwa hivyo Wakenya mtaregeshewa heshima yenu, lakini msiogope. Hakuna mtu ambaye atakuja kuwauzia watu wa Bungoma uongo, na sisi tutasimama na nyinyi kama kawaida. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bungoma oye! Tuendelee tusiendelee? Babolekho esiri bali omutayi abola ali lisaye lyambusya na mikalwa. Be Bungoma busale buli khwambusya. Semwabone natile omukamba, sekhwang'onile busale, kendera Natembeya, sekatile omukisi, sekatile omukisi. Sewabone nga akunyile omukisi, mwabone nga akunyile omukisi. Karibu, karibu gavana.
Haya,
Asante.
asante, asante sana bandu befe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa mlibalamu. Sisi kwanza tunashukuru nyinyi sana kwa kupata nafasi kuja kukaribisha wageni wetu hapa. Hii timu ambayo mnaona hapa ni timu ambayo inakuja kukomboa Kenya. Harambee! Harambee! Kuna wajamaa tuliambiwa kwamba sisi tumewaambia waondoe jamu mbele, wakafikiri kwamba tulikuwa tunawadanganya. Bungoma tumefika hiki tunasikiki bana. Halo, mnanipata sasa? Kuna majamaa sisi tuliwaambia waondoe jamu mbele, wakafikiri tunafanya mchezo. Tulikuwa tunafanya mchezo. Na sisi wakati tumelandi Bungoma hii, Hii Bungoma ndio bedroom yetu, si ndio? Yale maneno ambayo tunaamua Bungoma ndio maneno yataenda kufanyika, ama namna gani watu wetu? Na mimi nimesema na narudia tena kwamba jamii ya magharibi sisi tuko wengi kwa idadi ya watu, si ndio? Lakini wakati masuala ya kitaifa yanajadiliwa, sisi hatuko kwenye hiyo meza. Kuna majamaa wawili wamekaa pale hadi wanakula kwa niaba yetu, hadi wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe, sema tawe. Sisi tunajenga nyumba yetu, nyumba ambayo inatupeleka kwa meza. Tutaenda meza sisi wenyewe, hatuwezi kutumia broker tena. Tunaelewana watu yangu? Wakati President Ruto alikuja hapa akitafuta kura, alisema kwamba tunapewa 30%, si ndio? Hiyo 30% mnajua mahali ilienda? Hawa jamaa walipewa wakakula, walipewa wakauzia watu, mara nyinyi mna pesa ya kununua, si ndio? Tunasema riswa, tunasema riswa. Wakati wa jamii ya Muluya kuwa watchman, kuwa maid, kuwa mtu wa kuchimba makaburi, mtu wa kupasua kuni kwa matanga, tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Watu wetu, wacha niwaambie, hii Kenya hii kumekuwa na president kutoka kwa jamii mbili, si ndio? Jamii mbili peke yake. Leo hii mtoto wa Kenya akizaliwa anajua kwamba usipokuwa Mkikuyu ama Mkale huwezi kuwa rais wa Kenya. Yule mtu ambaye amepewa fursa na Mwenyezi Mungu kuvunja hiyo laana na kufungua milango kwa jamii zingine zote, wakiweko Jemzi, wa Borana, wa Masai, wa Pokot, yule mwenye amepewa hiyo fursa ya kihistoria ni jamii ya Muluya. Mnakubali ama mkubali? Twende kwa meza, tusiende kwa meza? Sisi tunaongea na wenzetu hapa, hatutaki watu waende na propaganda na kusema kwamba kuna candidate ambaye tutakampenia saa hii. Tutaenda kukaa kwa meza tukubaliane nani atabeba bendera, si ndio? Bandu befwe manyira muli luchu lutiti luchu mulu bofu, si ndio? Namwe kabechanga karienu sakabechanga rio efwesa kuliko habari tawe. Wakati ya watu wetu kuumia na kufanya kazi mzito kama ya punda inakwisha 2007. Tumeelewana watu yangu? Bandu befwe embole regere shambole na khwama nano wakhebilila kosi, wakhebilila kosi nokhana sipande tawe choime sipande nona sipande nokhwanja khurejesa chikura, rejesa chikura mwaulile bandu befwe. Kura yako ni ngao yako, kura yako ndio tupeleka kule kwa meza, ama namna gani? Jambo la mwisho, mimi niliongea mambo ya Nzoia wakanikamata kwa sababu wamegawana Nzoia. Walitudanganya kwamba wakulima wanalipwa kila Ijumaa. Hata leo wakulima wanatakana kuwa wamelipwa. Wamelipwa hawajalipwa? Wamelipwa hawajalipwa? Wafanyikazi wa Nzoia wamefutwa wote, ni Wahindi wameletwa huko. Hiyo factory ni watu wetu waliwacha mashamba ili factory ikajengwa. Wale ambao hawajui, watu wa Ututu, watu wa Kongoli, watu wa Chalicha ndio waliwacha hiyo mashamba, hiyo factory ikajengwa. Huyu Muhindi anaitwa Rai. Mimi namwambia mchana huu, ile siku tunachukua uongozi wa taifa la Kenya, tutamfukuza kutoka Nzoia. Hata kaa Nzoia, vile waliua Pan Paper, wameua Nzoia, wameua Mumias, wameua Kitinda, wameua Jinari, wanaua watoto wetu. Mambo yamefika wapi? Khuloma khuli sina? Kumutambo, mapendeleo, ukabila, ukabila, kubwifwi. Nyinyi si muko chonjo? Kuna majamaa taka sasa, ndugu yangu huyu ambaye alikuwa bosi yangu, nilikuwa Harambee House, anaitwa Mati.
Hamjambo tena. Haya, wacha nisikie harambee, harambee, kwa sababu zamani mimi nilikuwa waziri wa usalama. Kuna mambo ambayo yanafanyika hapa, na nilisema zamani nilikuwa waziri wa usalama, Ya kwamba watu wanaingia wakati wa riot vile tuliona last Wednesday na Sabasaba inakuja Jumatatu. Alafu watu wanaingia town wakiwa na rungu na kisu, wanapora mali ya watu, goons wanaletwa huko, alafu serikali inatuambia eti ni upinzani imelipa hao watu. Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Na niseme hivi leo hadharani, tusikizane zamani, sababu unajua wakati wa mambo ya usalama, mambo ya usalama ikifika na stability ya nchi, hiyo inatugusa sisi wote. Hakuna serikali, hakuna upinzani. Tunataka nchi yetu iwe na usalama na tukae pamoja na serikali. Mimi nasema hivi nikijua kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu, ama namna gani? Kama kuna watu ambao wanabeba rungu kuingia town, lazima serikali inajua ni akina nani. Hawawezi kusema eti watu wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameleta na watu wa upinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Huo ni uongo, na hizi ambazo tunaambiwa hapa stori za uongo kila wakati, badala ya watu kufanya kazi yao ambao nyinyi mmewapea, kazi yao ni kusema stori na uongo kila wakati. Sasa unajua nyinyi wananchi mmeamua na Gen Z mnasema mnataka kazi ifanywe, tuache mambo ya story. Mnataka story ama kazi? Story ama kazi? Nionyeshe wale mnataka kazi, tufanye kazi. Kazi ya kutumikia taifa la Kenya. Na tunawaambia hawa viongozi wa serikali hawawezi kusingizia wakati kazi iko ya kulinda taifa la Kenya, ama namna gani wananchi? Kwa hivyo matata ikitokea, watu wetu wakiwa wamelipwa kuja kuharibu biashara ya Wakenya, wao lazima wajue ni nani na watuambie ni nani. La mwisho, viongozi wa serikali hawawezi kusema kuna mtu ambaye ana uwezo zaidi ya serikali. Mimi nawaomba hao ndugu zetu wako kwa serikali wasikie yale ambao wanasema. Are they telling us that they are irredeemably in polisi wapelekwe kwa koti? Mimi nawaomba wananchi tusikubali mastori haya, tuendelee tukae pamoja. Mwisho, ninawaomba vijana wetu na wananchi wote na imani Mungu atatusaidia. Tukivuka hii daraja, tutatengeneza serikali yetu na nchi yetu itarudi kuwa vile ilikuwa na usalama wa kutosha, na nchi itarudi kwa serikali inayoaminika. Mnataka serikali inaaminika? Nionyeshe kwa mkono wale mnataka mabadiliko. Asante sana na Mungu awabariki.
Ipo. Hii ni wakati wa kujikomboa. Wewe kijana, kama una mauaji katika nchi yetu ya Kenya, Ruto must. Kama unataka kumaliza ufisadi katika nchi ya Kenya, Ruto must. Kama unataka kumaliza abduction, Ruto must. Kama unataka kumaliza, anaitwa Stephen Kalonzo. Stephen Kalonzo ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa, yuko fiti, yuko fiti. Nipatie nduru ya Wiper. Kabla sijamregeshea baraza, wacha msalimiwe na wabunge wa Wiper.
Bungoma oye! Bungoma oye! Mi nataka kueleza Kasongo vile ataenda nyumbani. Kasongo, ukitoka State House ununue pizza hapo Westlands, upande pale Limuru, uteremuke Naivasha, uelekee Kikobei, ufike Nakuru, uelekee Burnt Forest. Ukitoka Burnt Forest utaingia Sugoi uende nyumbani. Mwenyezi Mungu awabariki.
Harambee! Mimi nasema
Bungoma muko? Vijana muko? Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Mungu akinijalia nikiwa gavana na Mungu ajalie viongozi hawa wachukue serikali, kitu ya kwanza tutafanya ni kurudisha kampuni ya Nzoia kwa watu ya Bungoma. Kitu ya pili naambia watu ya Bungoma, Mungu akijalia tuchukue serikali, uwanja ndege ambayo Wetangula na Lusaka wamechukua tutarudisha kwa watu ya Bungoma. Kitu ya tatu na ya mwisho, najua Bungoma watu wengi wakigonjeka tunapeleka Eldoret, si ndio? Mungu akinijalia niwe gavana, hizo nyumba wanajenga za affordable housing, mnasikia? Nitabadilisha ikuwa hospitali niweze kutibu nyinyi wote. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya. Bungoma hey! Bungoma hey! Mumeona George Natembeya? Mumefurahia? Mimi naitwa Nuru Okanga na mimi niko Magufuli mwingine huko Nairobi alisema ati raia akikaribia polisi apigwe nini? Apigwe nini? Mimi naambia ule jamaa badala ya risasi akuje tuonane na yeye one on one. Omundu kumu, mundu kumu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Omingo Magara.
Congress, Kenya Social Congress, ndani ya hii muungano tujenge serikali nyingine, sawa sawa. Hapa tuko na Mheshimiwa Kemosi.
Harambee!
Harambee! Ehe, muko wamama mpo? Mulisikia ule mama Nairobi anasema ati vijana wasiende maandamano, ati anapeleka pale, kuna sheria anataka kuweka. Tunasema tawe, tunasema nini? Tunasema kwa area mbovu mbovu, tawe.
Mheshimiwa Justin Muturi.
Harambee! Bungoma ni nyinyi. Si ya kwanza ni vile ameua vijana wetu, eh? Ya pili ni vile anaendelea kuiba mali ya mwananchi wa kawaida wa Kenya. Ati duniani yote watu wameulizwa maswali, watu wapeane ni rais mgani dunia kote ule mfisadi zaidi. Hii sio uvumi, hii sio uvumi. Kenya ni nchi, na mpaka wimbo wetu tunasema Kenya yastahili nini? Lakini tukiwa na rais ambaye ndiye mfisadi zaidi duniani, tutapewa heshima kweli? Aende asiende? Na mnajua Kasongo sio tu kwenda, huwezi kuwa umeua vijana, umeiba mali ya wananchi kama vile Nzoia hapa, alafu tukuachilia tunafuga kuku hapa Usugui. Lazima Kasongo tukimtoa kule Ikulu mara moja kotini, eh? Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mebaki, kwa sababu hatuwezi kuendelea kufanya mambo the same things expecting different results. Ati mtu amepora mali, ameua vijana, ati tukipiga kura tunamwambia enda ukafuge kuku. Itawezekana kweli? Ule mzazi ambaye mtoto wake ameuawa atapata heshima yake namna gani? Haki yake itatoka wapi?
Ndiyo mimi nasema hapa nikiwa Bungoma, huu muungano ni muungano wa haki na umoja wa Wakenya wote, na bibi hatujali vile tunataka kuunga mkono yale Wakenya wamekataa, kama vile ndugu yangu George Natembeya huwa anatuambia tuseme Kasongo ni kweli. Sasa kabla niondoke, mimi hapa Bungoma nataka nione, kwa sababu hapa ndio nilianza kufanya kazi yangu. Hapa ndio nilianza kazi miaka ya pita 40 na kitu hapa mahakamani. Lakini sasa kwa sababu nilimpasha ndugu yangu Wetangula kazi, wacha nimsaidie hapa hii ya leo. Watu Bungoma, tunataka kutoa uamuzi wetu leo, na nataka kuwauliza swali. I want to put the question. Mko tayari? Ndio ufisadi uishe, ndio mauaji yaishe Kenya. Tunasema Kasongo, as many as that opinion say no. As many as the contrary opinion say no. The ayes have it. Kasongo nyumbani na kotini. Wacha tupate wimbo kidogo kutoka kwa rafiki yangu, ndugu yangu Mukhisa Kituyi.
Wana Kenya, sikilizeni niwaambieni, hebu ndugu sikiliza niwaambie, wakati Uhuru akaenda, Ruto kakaja mbele, makaleta hasara, kuiba iba uchumi, kuua vijana. Wananchi wote sasa wamekataa, wana Kenya wote sasa wamekataa, wamesema Ruto aende, arute kuweza goi, aende kuchunga kuku, aende kufuga ng'ombe. Mimi nilikuwa naongea dakika 2, lakini nitachukua tu dakika moja, na moja ni mtunuku one of the two young men wenye na makende tatu katika Senate ya Kenya. Moja ni Sifuna, mwingine ni Onyonka. Onyonka, you will take my second minutes. Nenya khumbola lilala lyongene. Nengenda ne basori bano bulubila likheyimila. Akhaba ne khubasangalila. Yimila munju yewefwe khwakananile bweni. Okhalekha wenje kecha kere ng'amasika amaiko kenywe tawe. Chikura chichameno chibebo byama bya bandu befwe.
Haya, haya, Bungoma oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja hapa Bungoma kusikiza ground. Bungoma munasemaje? Bungoma munasemaje? Bungoma munasemaje? Huyu Weta ako na habari kweli? Ati anafuata Kasongo? Ati Weta anasema nyinyi watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi tumekuja hapa na Justin Muturi, tumetumwa na watu ya mlima pale mlimani, tumefungia Kasongo. Kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Wewe Justin Muturi, hiyo kifunguo ikipotea utajibu hii watu ya Bungoma. Mimi nauliza watu ya Ingo, nataka mfunge hapa Bungoma, mtupatie kifunguo twende naye. Mtafunga, mtafunga, mtafunga hiyo kifunguo ya Ingo ipatiwe Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleo Malala, mfungie Kasongo hapa. Mimi mnajua nilikuwa nakaa na Kasongo.
Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mimi Riggy G na watu ya mlima ndio tulipitisha Kasongo kuwa rais. Kweli ama uongo? Ile shida yote iko Kenya. Mimi na watu ya mlima tunakubali makosa. Mumetusamehea? Mumetusamehea? Kufanya makosa si shida, shida ni kurudi. Sisi hatutarudia hiyo makosa, na sisi tutashikana na nyinyi tufukuze Kasongo aende nyumbani. Harambee! Huyu Kasongo anajigamba ati hata kama amepoteza mlima, amepoteza Ukambani, amepoteza Kisii, anasema hana wasiwasi. Ati wameongea na Raila, amesema kura za Waluhya atampatia. Eh? Itawezekana? Itawezekana? Nyinyi, hi cousins, hi cousins, hi cousins, my cousins, mumeumia siku mingi, na nyinyi mumeumizwa na huyu Raila, mnampigia kura kila uchaguzi, anaenda anauza kura yenu, si ndio? Raila ametumia nyinyi vibaya, watu ya Ingo, si ndio? Sisi pale mlimani Kasongo ametutumia vibaya. Sasa wale wametumia Waluhya vibaya, wale wametumia mlima vibaya, wameshikana. Na sisi tumetumiwa vibaya, watu ya Ingo na watu ya mlima, na sisi pia tushikane. Mngetaka tushikane? Let me say to my cousins here in the Mulembe Nation, huyu Raila anaambia nyinyi ya kwamba Elijah Masinde alisema ati uongozi wa Mluhya utapitia kwa Lake Victoria. Hiyo mmejaribu, imekwama. Wacha nimwambie leo mchana uongozi ya Mulembe Nation utatoka kwa Mlima Kenya. Na tukiangalia vizuri, siku Mwai Kibaki walishikana na kijana Wamalwa, uongozi ulipatikana hukupatikana? Siku kijana Wamalwa alikufa, Mwai Kibaki alichukua Moody Awori, si ndio? Mimi nimekuja wetu na makuzo wetu, mkubali twende hii safari pamoja. Mmekubali twende pamoja? Twende pamoja, twende pamoja. Ya mwisho, sisi tumeketi kama viongozi na tumekubaliana, huyu Fred Matiang'i, huyu Eugene Wamalwa, huyu John George Natembeya, huyu Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Riggy G, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Swali langu nikiwa Bungoma, tukisikizana ni huyu Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni George Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Na je, wakikubali ni Riggy G mtaniunga mkono? Na wacha nimwambie, kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe Kasongo, nilikufanya rais wa Kenya, nikaunganisha mlima Kenya, watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani. Harambee! Huyu Kasongo akinidharau, anasema mimi ni mkabila, ati sitokagi Wamunyoro. Sasa niko hapa, hapa ni Kiambu. Harambee! Ya mwisho, mimi naomba Waluhya msimame na hii kijana yenu anatishwa, John Natembeya. Huyu kiongozi anaumizwa na Kasongo, Kwa sababu ya kusema Waluhya waheshimiwe. Amesema Waluhya wasidharauliwe. Mimi nataka kusema amewekelewa makesi ya uongo. Mtasimama na mtoto wenu, mtasimama na mtoto wenu. Mimi ya mwisho naomba huyu Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, mkubali wakuje kwa meza tupange Kenya pamoja kwa niaba yenu. Mmekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.